Huku familia ya msimamizi uchaguzi eneo la Embakasi Mashariki aliyeuawa kikatili Daniel Musyoka ikiendelea kupanga safari yake ya mwisho.
Na ningeomba Mungu awalete tuwajue.
Msemaji wa familia hiyo Jackson Mboya sasa ameitaka idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa haraka na kuwakamata wote waliohusika na kifo hicho.
Serikali itusaidie tuwapate waweze kwenda jela kama ni kwenda jela, na kama kuna mtu amepokea pesa ndio azuie uchunguzi, yeye ni mmoja wao.
Familia hiyo pia ikitoa wito kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati na kuwasaidia kupata haki, wakisema idara ya upelelezi inachukua muda mrefu katika uchunguzi huo.
Kwa hivyo tungeomba sana watu wa DCI kama ndio wanafuatilia, kama kuna bodi zingine zinafuatilia kama human rights, tunaomba wafanikiwe, tuwalete kwa books.
Aidha, mbunge wa eneo la Mwala katika kaunti ya Machakos Vincent Musyoka aliyeitembelea familia hiyo akielekezea kidole cha lawama katika idara ya upelelezi kwa kuzembea kazini.
Lakini hatutakubali kwamba it is enough not for justice not to be served. Na mimi kama mbunge hapa nitahakikisha kwa njia zozote zile, hata kama ni kina nani hao wako na power mingi hao ambao DCI washughuliki.
Mbunge huyo akisema pindi tu bunge la 13 litakapochukua ushukani, ataongoza wabunge kupiga msasa utendakazi wa maafisa wa idara ya upelelezi kwa kukosa kutekeleza wajibu wao.
This cannot be the Kenya people want. The Kenya people want is a land of equal opportunities, a land of equal justice, irregardless ya wewe ni nani na uko na what kind of power, uko na what kind of resources. We must serve justice to all. And those in those positions to serve justice, you either serve the justice or you go. And the going, hakuna kubembelezana. We mobilize members of parliament tuhakikishe watu kama hao ambao hawataki kufuatilia justice ifanyike. Sasa wanakwenda nyumbani, tutafutie wengine. Hata ukitafuta raia hapa utapata kuna raia iko na interest ya kufanya hiyo kazi kuliko wengine ambao wako kwa ofisi sasa hii.
Familia hiyo ingali inaendelea na mipango ya mazishi yake yanayotarajiwa kufanyika Ijumaa ijayo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.